Huko kwenu.
Ila msichana nikuzoea. Wewe nilikwambia.
Ama niwache mpigane?
Nani kwanza alikwambia uende kwa hiyo shamba?
Right, bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama BrightonTheePL. And guys, thank you maze, thank you. Thank you, thank you and thank you once again kwa ile support unazidi kunipea pale. Unajua isingekuwa ni nyie, singekuwa nimefika mahala hapo. And for that reason, lazima niseme ni shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu awabariki tena sana. Na kama wewe ni mgeni kwa channel yangu, tafadhali maze na kusiu subscribe, subscribe, subscribe and subscribe, tusonge sote kwa pamoja, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Guys, kwa wale ambao wamezidi kuniombea pale, niliona ama mlisikia Njibi akisema kwamba wasn't feeling well. Lakini sasa unajua sasa nimeanza kurudi rudi. So lazima shughuli iendelee kama kawaida. Unavyoona bado niko kwenye ile shughuli ya kutafuta haki ya yule mwanadada anajulikana kama Debra Lanesa ambaye alikuwa ametoka Saudi Arabia. So leo umeona vile tumepita hapo na yule demu mwingine anajulikana kama Faith Musyoki. Tumemshtua kidogo akatuambia ukweli, amekulia yule demu hela zingine. So leo kama kawaida amekuja na chali yake, ndo wale huko chini. Jaribu kuangalia director, sijui kama utawaona, wote wamebondeana, kila mtu amekasirikia wengine. Lakini tunasema ya kwamba ni mambo imechemka. So nataka nipige nao gumzo moja mbili tatu, tujue mambo yatakuwaje. Tafadhali unaweza kuja? Director, hebu check vile wana behave. Saseni.
Poa poa poa.
Mko fiti? Leo nimeamua nisiwekee viti. Mnaweza jikanya, kama huwezi jikanya ulenge sana juu manake ni live, au sio? So Debbie, si Debbie. Wewe ndio umekulia Debbie pesa. Nyinyi wawili. Si nyinyi ni money eaters. You and you. So bro, nimekuwa na udem. Amekwambia?
Bado hatujaongea naye since.
Hajakwambia? Karibia bwanako mwambie. Mwambie what has happened. Mbona hajakwambia bro?
Nini imefanyika?
Na vile tumesumbana na yeye.
Sijui, maybe nikaa alikuwa anataka kunionyesha live because mimi nimekuwa nikimpigia hashiki simu yangu.
Yeah, amelazimishwa kuenda akaja na wewe hapa. So the only thing remaining bro, ni mambo ya polisi. We are not going to joke with you people. Juu tumewabembeleza sana, mumeanza kuhumiliate yule demu mwingine.
Nani?
Mazee kukula demu ambaye ametoka Saudi Arabia hela zake zote bro. Saudi Arabia unajua the hardships ambazo wanapitia pale. Unasikia watu wanaenda Saudi Arabia, wengine wanakufa huko. Eh? Kama wameuawa bro. Alafu unakula hiyo do. Wewe ni mwanaume aina gani bro? Alafu unakuja kutuletea demu mwingine ati hapa ndo bibi.
Unajua? Okay.
Huyu dem ni gold digger as well. Kwanza huyu dem niliona akitafuta mwanaume, niliona akitafuta Mulamwah. Si ni wewe? So mazee, kitu amefanya ikanikazirisha ni kwamba alienda akadanganya Faith, akadanganya Debra kwamba kuna shamba ambalo mlikuwa mmenunua, si ndio? Wewe ni kweli mshainunua shamba na udem?
Okay. Ah, wewe endelea tu na story na kusikiza.
Right, 70,000 mkanunua. Akatupeleka, tukaenda huko, tukatumia fare, tukapata ni uwanja ingine kubwa sana. I can't call it even a shamba. It's a very big field. Like pesa alisema 70,000, hiyo ni kitu ya 2.3 million, 2.5 million there. Juu ni kitu iko katikati ya manyumba mzuri mzuri, unaona? Ingekuwa ni kijiji ama wapi? Ama slums. Angalau ungesema kwamba enyewe unaweza kubali hiyo kiwanja imenunuliwa nayo pesa. So the thing ikafika pale ambapo nimemchallenge kidogo, nikamwambia sasa kimeumana. Akaamua kuniambia kwamba alikuwa amepewa 2500 na alikuwa anaitisha 5000 ndipo aende kuonyesha huyu Debra penye mlinunua shamba.
So nani amempea hizo pesa?
So huyu amebribiwa pesa bro.
Nani alikuwa anambribe? Actually, who was bribing you?
Okay, hata it wasn't a bribe in fact. Huyu aliambia, ulimwambia aje?
Ilikuwa nini?
Nilimwambia ndio nimwonyeshe ndio nimsaidie.
Ukamwomba 5000. Mkabonga, mkanegotiate, mkakubaliana ngapi?
2500.
I think you can see the kind of woman you have bro.
Babe.
Huh? I'm not taking sides.
Unajua msichana hata
It's only that nyinyi watu, nyinyi wawili bro, mume ai mazee hapana. You've gone an extra mile.
wacha ni Brighton, just let me help you understand pia. Unaona? As long you are helping Debbie to understand herself na kurudisha pesa zake. Mi nilisema pesa zake sijakwamilia. Unaona? Then the second thing I want to say ni Unaona hizo pesa? Akienda Saudi Arabia aliniacha nikiishi. Unaona? Na kuishi I was using money. Unaona?
But yeah, the biggest question is, mbona hutaki kutuonyesha mahala ambapo umeweka shop?
Hawezi ishi bila pesa. Unaona? So mbona niwaonyeshe?
Do zenye ulifungulia shop ni za nani, bro?
Yeye alikwambia ni za nani? Unajua siwezi sema ni zake zote.
Ni zake, si ni kweli? Bro, niko sure ukifinywa vizuri utatuonyesha location.
Cheki, cheki.
That is the only thing.
Siwezi sema.
The thing is, hutaenda kubembelezwa.
Unaona?
Wallahi hutaenda kubembelezwa.
Sawa, sawa, najua, najua, najua.
Hautaenda kubembelezwa because hii hata si kitu ya kuitisha kwa upole sasa vile tumefikia.
Unajua Brighton,
Ya, itabidi nguvu zimetumika, bro.
Wewe unajua unatetea Debbie. Unaona?
Of course namtetea because yeah, namtetea reason ni hela zake, ni haki yake.
Unamtetea.
Umemkulia pesa na uko na demu mwingine hapa, bro. Na mtoto wake, after all, mtoto wake amepotea, si ni kweli?
Imagine mtoto wake naye alipotea.
Sasa sikia huyu jamaa ni fala aje. Acha ni mtusi kwa leo tafadhalini, ladies and gentlemen. Anasema mtoto wake alipotea na ni mtoto wao walizaa wawili. Unataka kusema Debbie alikuja na mtoto ama mlizaa na yeye?
Unajua vitu za wasichana ni mingi, unaona?
Si tunajua, bro.
Vitu za wasichana ni mingi, unaona?
Wait a minute, bro. Just answer me that damn question. Meuliza Debbie alikuja na mimba kwa kama alikuja na mtoto ama wewe ndio ulimpea mimba?
Debbie told me she was pregnant na I accepted that. So if it was mine ni sawa, kama haikuwa yangu pia ni sawa.
So guys, don't you see this thing is becoming more complicated? Sikia vile anasema Debbie alikuja akamwambia ako na mimba na ukafanya nini?
Si I accepted that juu nilikuwa nampenda by that time.
So mtoto wa Debbie ako wapi? That is the first question.
Si mtoi alichukua akapeleka kwa brother yake. So I've never set my eyes on that kid.
Bro,
Unaona?
jana hukupigia Debbie ukamwambia kwamba utamess na life yake vibaya sana. Au kumkono mwambie hivyo? Kama hata that is something that is recorded, bro. So you won't run away of it. Ni heri useme tu ukweli.
Okay.
Ulimpigia simu ukamwambia kama hutaachana na hizi hela, I'll mess with your life terribly. Si ni ukweli?
The reason why nilimwambia hivyo, Debbie mwenyewe kuna time tumekutana na yeye.
Ehe. Mtoto wa Debbie ako wapi?
Unaona?
That is the biggest question first before tuendelee kuuliza story ya udem.
In fact yeye ndio nafaa kumuuliza mtoto wake ako wapi.
Guys, huyu jamaa, I'm deliberately saying this.
Unaona? 'Cause yeye alichukua mtoto wake, unaona?
Huyu jamaa ameiba mtoto wa Debra. That is the first thing you have to know. Mtoto wa Debra is missing at the moment.
Cheki, cheki.
Hajulikani mahali yako.
Cheki Brighton.
Na this is the only guy mwenye angetekeleza hilo jambo. Na huyu bibi yake wakiwa hapa.
Cheki.
Ni kitu wameshirikiana, they coordinated. Juu hao watu wako kimoja, despite the fact that jana uliona huku they were like scrambling, wanataka kupigana. That is a lie. I know tricks.
Wacha nikwambie.
Wanataka ku milk yule dem hela zake zote after milk. We ni muongo sana.
Mi si muongo.
Nikuulize, nikuulize.
Mtu muongo anajulikana tu. Behavior zako zinaongea mengi.
Unajua
Ile mlikuwa mnapigana jana, that was a lie.
umekuja hapa kutuoffend ama umekuja hapa kutu offend ama
Yeah. Yeah, kitu naniuma, bro.
Yeye
shida iko wapi?
Kitu naniuma, if you
aliniambia nikaange kama yeye.
Hebu wewe nyamaza kwanza.
are a genuine man, bro, despite of all those things, umecheat.
Na si uliniambia nikaange kama wewe.
Hata kama ni hiyo kucheat ama nini, bro. Si unafaa hata ukama kusema yenyewe, Debbie, I'm sorry. Duka ndo hii hapa. Kama unaweza niajiri hata mimi uniajiri tu. Lakini si eti tunakuamilia kila kitu. Huyu dem umekula na ona vile huyu dem anameremeta na manywele hapa. Hii nywele ni 2500. Ni do ngapi hiyo? Hataki kusema. Unaona vile anakorodi? Hii nywele ni expensive. I know that.
Na si ni yeye alinilipia.
Unajua
Alilipa ngapi? Ulilipa ngapi hii nywele?
siwezi sema saa hii iko.
You see? Hiyo ni hela ya mtu mmoja. Wanadhulumu Debbie.
Wewe nikuulize Brighton. Kiuzuri, kiuzuri.
Hakuna kitu naniuliza, bro.
Unaona?
Mwanaume mwenye anakulia mwanamke pesa, wewe sasa si mwanaume kamili. Solution ni kwamba mtoto wa Debra atapatikana kivipi? Because hii kitu ikiendelea hivi, bro, you regret in your.
Unajua we saa hii unasema ni mtoto wa Debra, so she's not my kid. Si ndio? Si mtoto wangu, si ndio?
Mimi nimesema okay, wewe mwenyewe ulisema aje, bro?
Unafaa kuniuliza aje? Mtoto wenyu ako wapi ama mtoto wa Debra?
Wewe ukasema mtoto wake. The first thing nilimuuliza swali, nilimchallenge nikamuuliza swali ambalo liko complicated, nikamuuliza mtoto wa Debra ako wapi?
Wewe ndio uliniuliza? Okay.
Akasema aje? Mtoto wake. You see? Yani is not counting that child kama yeye ni mtoto wake. Hapana. Eh? Anyway, bro, siku yako itafika. So nimeita huyu dem ama huyu bibi yako, mjadiliane tukiwa hapa live on camera, mtuambie vile ambavyo tunaenda kupata mali ya Debra. That is the only thing.
Juu utakuwa unarembesha udem. Debra ametoka Saudi Arabia, huko ni majuu bro. That is the first thing unafaa kukumbuka. Alipanda ndege akaenda kufanya kazi. Nywele yake for that long hajatengeneza. Reason hana do. Lakini ona huyu vile ako. Debra amepigwa na stress bro, sasa amekonda. She's not the same way alikuwa amekuja kutokea airport. Nimedanganya?
Ni sawa Brighton.
Ah ah, nimedanganya.
Unajua haujadanganya, but
You are also pretending to be like you are kind of sick. Juu ama unafikiria uonekani. That is a fake body unajivalisha mwenyewe.
unajua Brighton, unafaa kunielewa pia, unaona?
That is not the real you bro. Hapana. Hakuna kitu nakuelewa bro.
Mbona unataka kunielewa?
Kama nataka nikuelewe, hapana.
Sasa kama huwezi nielewa, mbona umeniita hapa sasa?
Mimi nimeita huyu demu wako. Akasema hiyo kitu tunasolve nyinyi watu wawili bro.
Okay, so kitu tufanye, kama ni hiyo story ya Debra, we achana nayo.
Yeah, discuss you two. Mtuambie vile tunapata hizo vitu.
Debra ni bibi yangu, tutaongea hizo story tumalize maisha.
Eti Debra ni bibi yako? Amekuwa bibi yako, mimi ni nani kwako?
Cheki, acha kunisukuma sukuma hivyo, unaona?
Na sasa Debra amekuwa bibi yako tena?
Unaona? Si unielewe, Debra alikuwa bibi yangu, unaona?
Ni sawa alikuwa na ukanificha, si ni sawa?
Unaona?
So mambo ya Debra unafai kuachana nayo na umregeshe pesa yake.
Na nani umesikia akisema mambo ya Debra hapa? Si ni Brighton ndiye amesema?
Na si unasema ni bibi yako, ni bibi yako aje?
Nimesema vitu kama hizo tunafaa kusolve peke yetu, unaona? Na pia hutaniletea kukasirika hapa. Sasa unanikasirikia juu ya nini? Si pia wewe sasa hii, si ile juzi pia mmetoka. Unajua Brighton, the reason why is
Guys, I'm going to stand with Debra vibaya sana. Naenda kujaribu njia zote zile na kisha kwamba amepata hela zake. Bro, nyinyi wawili mta regret. Trust me bro.
I'm ready to regret, unaona?
Okay.
Unaona?
I like it.
I'm ready to regret, unaona?
Remember these things ziko recorded on camera.
Ni sawa, hata ikuwe and recorded in heaven.
Okay. It's okay.
I'm ready to regret.
Sawa.
Brighton, huyu
Good.
Unaona?
Churchill ndiye anashinda akinidanganya danganya nifanye vitu zenye ananiambia. Ananiambia mara nisiseme kitu, mara ho nini.
Wewe unajua mahali shop iko?
Unajua mtu anadanganywa ni mtoto.
Ah, wewe unajua mahali shop iko?
Mtu anadanganywa ni mtoto.
Na si ni yangu najua mahali iko lakini siwezi onyeshana, aliniambia nisionyeshane.
Eh, sasa si unasema na kudanganya. If you're a good lady, sema ukweli. Shop iko wapi? That is the only thing we need. Shop iko wapi?
Niseme ndio anitandike.
Acha ufala.
Juzi si umenitandika.
Acha ufala. Acha ufala, unaona?
Ah, hebu acha kuni point point hivi.
Hebu utasema mahali shop iko. Hiyo ndo kitu tuko interested nayo.
Shop ni yangu, unaniuliza.
Muulize si yako hapa.
Location ya shop iko wapi?
Location ya shop ukitaka, unaniuliza. Mbona unauliza huyu?
Okay bro. Churchill, you're my brother, right?
Okay.
Shop iko wapi?
Okay, what do you want? Unadai kubuy nini kwa shop actually? Unataka kununua nini? What do you want to buy?
Eh, si tunaenda kununua kitu.
Okay.
Nataka tujue ya kwamba tunapataje hiyo shop, tujue hela, the source of your money zenye ulifanya investment kwa hiyo shop ulitoa wapi?
Hiyo ndio kitu nataka kutafuta.
That is the only thing. Mbona nikufiche?
Sawa. Unajua nitaleta financial assistance ajaribu kwa wenyewe. Juu mimi wenyewe nikijaribu kuwaeleza mta understand, unaona? Kama saa hizi unaona ushachoka na mimi. The reason why umechoka na mimi ni nini? Juu you stand for Debbie. Just the reason juu nilikutana na wewe airport.
I will. For sure, for sure I will.
Unajua I just met you at the airport guy, unaona? Unaona? I never knew you, unaona? Kitu kama hiyo.
Hata sitaki unijue bro.
Sawa, sitaki tujuane, unaona?
Eh, sitaki tujuane bro.
Unaona? Lakini hauwezi stand on one side alafu huwezi
Wewe achana na story
Hapana.
nielewa.
Sasa hii ni kitu
mingi, hebu
Wewe acha
inaeleweka.
regesha pesa ya wenyewe.
Hiyo ni kitu inaeleweka wazi like wewe unakulia
kuniongelesha vibaya, sawa? Nitakupiga, sawa?
Ah,
Sawa.
mwingine do.
unanitandika aje? Ah, uone unanifuruta
Tandikaneni na huko.
Nitakupiga, sawa?
nywele.
Hebu songa huko kwenda.
Amsianze kumisbehave.
Cheki.
This hii kuchapana yenu ni fake.
Brighton.
Don't lie us on cameras. Sisi wajinga.
What liars?
Sisi wajinga.
Cheki.
Hati mnadanganyana sasa mkuje kuguzana guzana huko uongo so that you can tell us that you are not together anymore. You are together bro. We know those kind of tricks you are using. You're going to face. If you won't open up, you two guys, you are going to face it.
We open up for what? To open up for what?
The first thing, bro, si uko na, lakini si uko na M-Pesa shop.
What thing? Si pesa zake nilimwambia nitamrudishia. Sikumwambia nitakurudishia wewe. Pesa ni za Debbie.
Si uko na M-Pesa shop.
Nilimwambia nitamrudishia.
Lakini si uko na M-Pesa shop.
Hiyo ni yangu.
Niko nayo.
Hiyo ni yako. You see? Hizo do ulitoa wapi?
Alinifungulia.
Alikufungulia, zilitoka wapi?
Mimi sijui.
I like the kind that you are talking, eh?
Oh, cheki. Hizo pesa sijui nini kufungulia. That's my business, unaona? Unaona? So mkitaka kujua shop nini nini nini, you face me. Acha kuface huyu msichana. Unaona?
Boss.
Kitu kama hiyo ndio sitaki.
Ah.
Na pia wewe ufalafala ya kuongea ongea hapa.
Ah, we na we si ni wewe unaniambianga nisiseme kila kitu. Ah.
Sa
Okay, sawa. Anakuambianga usiseme. Hebu sema leo tumalizie story. Peacefully.
Mimi siwezi sema
acha ufala
Location ya shop iko wapi?
akiwa hapa.
hapa, sitaki uongee ufala hapa, sawa?
Shop iko wapi? Faith.
Muulize ndio huyu.
Shop iko wapi bro for the last time?
Unadai shop yani? Unadai kubuy nini?
Maze, si muende basi.
Nimekuuliza pia. The soft thing nimekuuliza shop, unadai kubuy nini?
Ah ah. So, sasa endeni, simtoke hapa basi muende. That is the only thing I can tell you. Just leave. You're free to leave.
So ulituitia hapa nini?
Si mmejifanya wajeuri? Ndio hiyo njia. Just leave.
Wewe kama Debbie anakuonga, unaona?
Ah ah. Debbie mwenyewe hana pesa bro. Atanionga aje bro? The only thing nimepromise ni kwamba I will stand with Debbie vibaya sana until apate haki yake bro.